Hello ndugu mtazamaji unaotufuatilia kupitia 360 On Air. Nikukaribishe katika wasaa mwingine tena au muda mwingine tena, yes, wa kuweza kufuatilia updates mbalimbali za taarifa ambazo zinajili kila siku, yes, duniani kote. Basi bwana, kuna issue nzito sana. Msanii Alikiba amefikia hatua nzito ya kuweza kumtukana Master J kupitia posti yake ya Instagram. Yes, jambo jema la kuweza kufanya ni kwenda kusubscribe channel yangu ya YouTube at 360 on Air, au katika harakati za kusearch pale unaweza kuandika at Moka 360. Na ukifanya hivyo then subscribe channel yangu. Baada ya kusubscribe, baada ya kubonyeza subscribe pale itakujia alama ya kengele, pia nayo utaibonyeza na utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa zetu ambazo zinajili hapa kila muda, kila wakati. Yes bwana, tunatambua hapo juzi ulikuwa ni usiku wa ugawaji tuzo za Trace Awards. Wasanii wengi sana kutokea maeneo mbalimbali duniani wameweza kushiriki usiku huo na kuweza baadhi yao kuweza kuondoka na hizo tuzo na wengine wao kuweza kukosa. Yes, bana, Tanzania tumetoa wasanii wengi sana na wameweza kuperform vizuri sana akiwemo msanii Diamond Platnumz, akiwemo msanii Jux, akiwemo msanii Official Nandy, akiwemo msanii Official Zuchu, pia Marioo TZ, bana, bila kusahau alikuwepo Abigail Chams, pia bila kusahau alikuwepo pale Harmonize. Yes, by the way, Alikiba pia naye aliweza kupangwa katika ratiba ya kuweza kuperform katika siku hiyo, lakini hakuweza kutokea na kuperform kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu na tumeshindwa kutambua kwa namna moja ama nyingine. Baada ya hapo bwana, ugawaji wa tuzo ukaendelea vizuri pale. Msanii Bien kutoka Kenya yeye ameweza kupikwa na kuweza kuchukua kipengele cha msanii bora East Africa au Afrika Mashariki na kuweza kuwapiku mtu kama Alikiba na watu wengine wengi kama Juma Jux, Diamond Platnumz, lakini yeye Diamond Platnumz ameweza kujizolea tuzo moja ya Global Artist Awards, yes, imekwenda kwake. Na wasanii wengine kama Official Nandy ameweza kuchukua msanii bora wa kike kutokea Afrika Mashariki, pia bila kusahau Juma Jux pia naye ameweza kuchukua msanii bora wa R&B kutokea Tanzania. Yes, tuzo hizo bwana zilikwenda vizuri na kina Rema pia nao bila kusahau watu wa West Africa waliweza kupata hizo tuzo na moja kwa moja kuweza kuwakilisha mataifa yao. Basi bwana, nirudi kwa Alikiba. Baada ya kukosa tuzo Alikiba, wadau wengi sana walikuwa wanahoji kwa nini Alikiba ameweza kukosa tuzo, kwa nini Bien? Sasa katika harakati za kuweza kuweka sawa, basi wakajikuta wanazungumza maneno na kusema ya kwamba Alikiba sasa hivi bwana, tangu kitambo, sio sasa hivi, muda mrefu sana, yes, amekuwa ni mbanapua tu, sio mwimbaji halisi kabisa kama tunavyoona kina Bien. Kwa hiyo Bien that's why anawagaragaza mara zote. Yes, sasa hiki kitendo kimemuuma Alikiba baada ya Master J kuweza kutoa hilo tamko hapo jana kwenye fainali za BSS baada ya kuulizwa na mtangazaji mmoja kutoka katika TV moja, basi akaweza kujibu hivyo kwamba Alikiba sasa hivi kilichobaki ni kubana pua, lakini si msanii mzuri kama hapo awali, na hata hapo awali pia bado alikuwa anabana pua. Sasa Alikiba akaja juu na kuweza kuijibu moja kwa moja hiyo kauli kwamba imemuuma kiukweli, kiuhalisia kama binadamu kile kitu kinauma, na yeye moja kwa moja akaja juu na kuweza kuijibu kama ifuatavyo. Ah, bro, umekuwa ukiropoka sana mitandaoni bila kujiheshimu wala kuheshimu watu, sijui unajiona nani? Yaani kama vile wewe ndio unapandisha watu daraja katika maisha. Mabadiliko yako ya akili unayaweka hadharani, unataka tujisikie vipi sisi tunaokuheshimu? Unaropoka sana siku hizi, umesahau brand yako unayoitengeneza au uliyoitengeneza miaka mingi inahitaji kunyamaza, sio kila kitu watu wasubiri utasema nini. Una dalili zote za upinde, maana umekosa heshima siku hizi. Badilika, unachokifanya sio sifa nzuri. Yes, sasa hii kauli ya upinde, una dalili za upinde imeweza kuzua taharuki kubwa sana. Inaonekana ni matusi moja kwa moja, na Alikiba ameweza kuvuka mpaka na kuweza kuongea neno kama hilo.
Kwa hiyo si kitu kizuri bwana. Bado Master J hajaweza kuitolea ufafanuzi, lakini tunaweza kutafuta mawasiliano yake hapa na pale kuweza kutambua jinsi gani amepokea vipi hii kauli. Na bwana, usichoke kutufuatilia.